Amefariki watoto wangu wawili na mzee wangu amepata majeruhi na mjukuu mpaka sasa hivi bado yuko ICU.
Watu wawili wa familia moja, mtu na dada yake, wilayani Longido mkoani Arusha, waliokuwa wametoka kwenye mahafali ya mdogo wao Makuyuni JKT ni miongoni mwa waliofariki dunia kwenye ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Kisongo na kuua watu 6 na kujeruhi watu 8 akiwemo baba yao pamoja na mtoto wa dada yao mkoani humo. Askala Ibrahim ambaye ni mama mzazi wa marehemu hao akizungumza na Gadi TV muda mfupi baada ya mwandishi wetu kufika wilayani humo amesema katika ajali hiyo amepata janga kubwa la kufiwa na watoto wake wawili huku mume wake na mjukuu kubakia majeruhi. Aidha, Askala ameongeza kusema kuwa katika ajali hiyo mume wake amejeruhika sehemu ya begani na kiunoni na mjukuu amejeruhika sehemu ya kichwani, mkononi, huku akiwa na zaidi ya saa 80 hajazinduka toka alipopata ajali. Kadhalika mama huyo amesema kwa kipindi kirefu anaugua ugonjwa wa sukari ambao umemsababishia vidonda miguuni pamoja na uoni hafifu. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Kamila Mbwana.
Waliondoka siku ya Alhamis asubuhi kwenda kwenye graduation ya mdogo wao jeshini. Walifika wakamkuta, wakamaliza mahafali yao. Saa kurudi ndo walipopata matatizo. Nilikaa kwa wasiwasi nikasubiri mpaka muda wa saa 2 ndio nilipopata mwafaka wamepata ajali kupitia polisi Kisongo. Amefariki watoto wangu wawili Hawa Jafari na Mariamu Elinami, na mzee wangu amepata majeruhi na mjukuu mpaka sasa hivi bado yuko ICU, bado hajazinduka tangia hiyo siku ya ajali ya Alhamisi mpaka leo. Na kupumulia oxygen, kula bado hajala kabisa, ni madripu tu ndio. Na wameniachia watoto, wameniachia wajukuu 6 na vitukuu 2.
Ni kwa namna gani ulikuwa tegemezi kwao?
Mimi ni mgonjwa, sioni, na matatizo ya kisukari, hatimaye imeniweka vidonda miguuni, kutembea ni shida. Hapo ndipo waliponiona nimeugua sasa hivi karibu mwaka wa pili, kisukari kininyanyasa. Na wao ndo walikuwa tegemezi, nikiwapigia simu wanakuja karibu, wananijali. Sasa leo ndo hao wameenda. Ningeomba msaada serikalini nisaidie, sababu wajukuu bado wanahitaji kusoma, wanahitaji malezi. Na ni wadogo. Wengine wameanza, mmoja yuko la pili, wengine ni chekechea. Tatizo la macho sasa hivi nasema kama ni miezi 7-8. Na ninakoendelea naona ndo yanazidi kupotea.
Lakini unaona kidogo.
Hili moja ndo limekufa kabisa, hili la pili yaani naona mwanga kwa mbali.
Unakumbuka maneno gani kutoka kwa binti zako hao wawili?
Binti yangu mkubwa ambaye ametangulia kumzika jana, alikuwa kama mboni ya macho yangu. Kila akienda akirudi ananifanyia tukio katika nyumba. Nilikuwa sina umeme, alikwenda akarudi akanifungia umeme, akaniahidi na kwenda mwezi wa 12 na kuletea sofa, makabati na kila kitu. Sasa huyo ndo alikuwa anaangalia. Na huyu mdogo pia aliondoka tuliomzika leo alikuwa karibu sana na mimi. Na watoto nilikuwa nao kila saa ni simu, mama una shida gani, mama unapata dawa, mama nini. Alikuwa kama sijui, yaani sina mfano wa kuelezea.
Na una watoto wangapi jumla?
Na watoto 6. Wameshaondoka wawili.
Na hao wengine wao wanajishughulisha na nini?
Mwingine mmoja yuko na shule anafanya biashara na mwingine hana maisha, yuko tu karibu na mimi. Wa tatu ametoka, ndio huyo aliyomaliza jeshi juzi baada ya kumaliza form 6 tukamaliza jeshi, na ndio alikuwa katika hati tu natembea kuangalia raia, ndugu wapendwa, wanishike mkono ili aweze kusogea na masomo, kwa sababu mimi ndio nilikuwa tegemezi kubwa kwa watoto wangu. Kama mama nimeumia kiasi fulani, kwa sababu tangia nikae na watoto wangu sikupata pigo kama hili, sikupata. Kwa hiyo kwa kweli nimeumia. Ningeomba Kama serikali tu nisogelee karibu. Kwa atakayeguswa na janga hili, naomba anipigie kwa namba hii 0753 519208, namba mtoto wangu niliye karibu naye.
Jambo hili limetuuma mno. Ghafla watoto hawajaumwa, watoto hawajapelekwa mahali gani, wameenda kwenye furaha ya ndugu yao. Kurudi kweli wanakuja kupata majanga ya kufa.